Najua leo ni siku ambayo pengine watu walikuwa na pressure sana, kwa sababu Kawe ni moja kati ya jimbo ambalo limekuwa likitazamiwa sana na kujua mchakato wa kumpata yule ambaye ataiwakilisha CCM pengine katika mchakato unaofuatia. Kwako wewe, pengine mchakato huu wa leo ukiwa kama mshindi wa pili wa kura za jumla unalizungumziaje ukiwa kama mwanamama?
Mimi niseme mchakato ulikuwa ni wa huru na demokrasia imechukua mkondo wake. Unaona idadi ya wagombea tulikuwa 181 na waliorudisha fomu ni 161. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi kuwa mshindi wa pili ninajivunia na nafurahi kama mwanamke, lakini kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini pengine kulikuwa na mfumo dume ambao pengine mwanamke kipindi hicho alikuwa anaonekana si lolote wala si kiongozi ambaye pengine wananchi wangemtegemea. Kwako wewe kupata hizi kura ni ujumbe gani unatokana na wewe hususan katika jamii ambayo inatuzunguka kila siku?
Labda niseme kwa experience ya jimbo la Kawe, kwa kusaidia tu. Jimbo la Kawe mimi nasemaga ni jimbo la kina mama, kwa sababu 2000 mpaka 2010 alikuwepo Mheshimiwa Mama Rita Mlaki kama mnakumbuka, kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye nilishindana na Halima, kura zikutosha. Hatimaye nikaenda Bunge la Afrika Mashariki, nikawa mbunge wa Afrika Mashariki. Sijawahi kukata tamaa na leo nimethubutu tena na nimekuwa wa pili. Kupambana na mchungaji si jambo dogo, ama hayo majina ambayo umeyaona, kupambana na Mheshimiwa Sita si kazi ndogo. Kwa hiyo mimi najiita kwamba ni mshindi, ninaweza, ninatosha na tuko tayari kupigania chama pale jina litakaporudishwa kwa mgombea yeyote, kwa sababu sera yangu mimi ama Chama cha Mapinduzi ni chama kwanza, alafu mtu baadaye. Kwa hiyo atakayeleta yote na chama tunahakikisha tunalikomboa jimbo, alafu mambo mengine yanafuata.
Labda pengine Mungu akiendelea kutupa uhai zaidi na zaidi, bado una nia tena kuendelea kugombea katika chaguzi zijazo?
Kama nilivyosema, sijawahi kukata tamaa, si ubunge tu, nafasi katika chama ziko nyingi sana. Kwa hiyo fursa inayokuja ndio tunagombea, kwa sababu unagombea kwa maslahi ya chama, sio kwa maslahi binafsi.
Pengine kuna wanaume walikuwa wakikutizama kwa jicho la usuda kusema mwanamama huyu tena mbona anatukimbiza katika mchakato wa kura. Unawapa ujumbe gani?
Ujumbe, kina mama tumewazaa kina baba, kina mama tunaweza, kina mama tunatosha. Na ndio maana nimeweza kuwa mshindi wa pili ndani ya watu 181.
Asante sana.
Nakushukuru.
Shukrani.
Asante.